Sio nataka kumbaka, sio nataka kufanya nini.
Ni roho saba
James Gunn alikuwa ni director wa Guardians of the Galaxy ambao ni ya Marvel. Lakini ukiangalia The Flash ya DC
ambayo ameigiza Chuchu Hans. Na hisi nimemjua Chuchu Hans kupitia hii movie.
wakamuua. So alitoka Marvel akaenda DC, wakakuta kijiji ile familia yote imeuawa.
Hata ukiangalia pia kule kwenye Spider-Man ya 2025 director Superman.
Superman.
Hi guys, karibuni tena kwenye next episode ya kipindi chetu cha Popcorn Movie, na leo tunaenda kusimulia movie nzuri sana ya mwaka 2025. Siko peke yangu, niko na mwenzangu kama ilivyokuwa kawaida, Amani Kilaha.
Yeah, what's up guys? Kama ilivyo kawaida tunakutana hapa kwa ajili ya kujadili filamu na movies ambazo zimetoka latest. Tunaweza tukajadili za zamani lakini mostly ni latest. Na kama ilivyo kawaida ya waungwana ni kushukuru. Sisi tunashukuru sana kwa support yenu ambao mmekuwa mkitusupport, mmesubscribe kwenye YouTube channel yetu na mnaonyesha love ya kutosha. Na pia tuliposti Instagram watu wapige kura, inaonekana Superman imepigiwa kura nyingi sana.
Sana.
So we decided to talk about Superman ya mwaka 2025.
Superman. Yeah.
Yes, ni movie ambayo ni science fiction, it's based on comic books ambayo ni DC. So kama wewe ni mpenzi wa fiction, you're in the right place. Lakini kama wewe upendi watu wanaopaa na wenye superpowers,
Leo bwana, hii Superman imetoka mwaka 2025, japokuwa kuna Superman nyingi sana huko nyuma.
Yeah, kuna 1978, kuna ya 75, 78 na 80 na kitu hivi.
Lakini lakini leo tunazungumzia mwaka 2025 ambayo imetoka Julai.
Yeah.
Yeah. Ukianza na story, hii movie yani tunaanza kabisa tunamwona Superman ameshakuwa mkubwa, ameshaanza kupigana na adui, na tunaona kabisa kwamba mwanzoni kabisa huyu Superman anapigwa.
Yeah.
Yaani tunaona kwamba mwanzoni sasa director anajaribu kutuonesha kwamba huyu Superman anapigwa na adui yake. Na director wa hii movie ni James Gunn, si ndio?
For the first time. Yeah. Yeah, James Gunn ameamua kumtengeneza Superman katika namna ambayo anaipenda yeye na ndiyo ilikuwa halisi kutoka kwenye comic books. Kwa sababu Superman wa kwenye comics book ni Superman ambaye alikuwa ni mwenye huruma, ni alikuwa ana upendo, ni mtu ambaye ana struggle, ana maisha yake mengine ukiachana na yeye kuwa ni alien, kuwa na superpowers, lakini alikuwa ni binadamu kama binadamu wengine. Lakini leo tutakuwa tuna compare kati ya Superman Legacy au Superman ya mwaka 2025 versus Man of Steel ya mwaka 2013 ambayo ilikuwa directed na Zack Snyder.
13. Yeah.
Yes, ukizungumzia Superman ya 2013 ambayo ni Man of Steel pamoja na Superman ya sasa hivi, which one do you think is better?
Ni Man of Steel, yeah. Kwa mimi hapa kwanza ni based na story. Man of the Steel story yake ni nzuri sana. Tunaona kabisa kwenye Man of the Steel director alijaribu kutuonesha Superman alivyokuwa anazaliwa, wazazi wake, alipotokea, original yake pia alikuwa anajaribu kutuonesha. Na tunaona ni kwa jinsi gani Superman alitoka kule kwenye planet yao kuja kwenye planet ya duniani. Na tunaona kabisa director anajaribu kutuonesha kwamba ameletwa duniani kwa lengo la kuja kusaidia.
Oh, binadamu.
Ya, umeona? Kwa sasa na ukiangalia tena kwa Superman 2025 tunaona director tayari ameshamuonesha Superman ameshakuwa mkubwa tayari na anapigana na ana maadui kabisa. Kwa hiyo mimi hapa na prefer sana Man of the Steel.
Unajua Superman ni movie ambayo ina Superman, yani the Superman I think is one of the movies ambayo imeigizwa na watu wengi, characters wengi walioigiza Superman, kwa sababu kuna Superman za mwanzo kabisa zilizotoka before even hata sisi hatujazaliwa, na kuna Superman ambazo zilitoka 1970 na zikaja mpaka 80, halafu ikaja Superman ambayo ilitoka 2005, ikaja Superman ya 2013, lakini pia kuna Superman ya kwenye series.
Sana.
Kuna Superman ambayo ilitoka ilikuwa inaitwa Superman Return, ambayo Superman Return ilimshirikisha Brandon Routh ambaye aliigiza kama Sterling.
Yeah.
Lakini Superman za nyuma ya 2013 aliigiza Henry Cavill ambaye alikuja kuigiza Man of Steel.
Henry, yeah.
Halafu ya sasa hivi ameigiza David Corenswet.
David, yeah, yeah.
Lakini ukiangalia hawa Superman wanatofautiana kwa sababu ya directors.
Okay.
Zack Snyder anapenda dark tone. Movie zake nyingi yeye anatengeneza movie zenye dark tone, zinakuwa na tone fulani ya giza na bluish nyingi.
Man of the Steel.
Ukiangalia Justice League, Man of Steel pamoja na nyingine Batman pia utagundua kwamba alikuwa anatumia dark tone kwa sababu ndio style yake.
Na ndio maana inatofautisha hiyo na Superman nyingine.
Yes, lakini pia kwenye Man of Steel, Zack Snyder alimtengeneza Superman ambaye alikuwa anamtaka yeye. Yaani unajua kuna ile unapewa uhuru wa kutengeneza character alafu unamtengeneza vile unavyotaka wewe. Sasa Superman wa kwenye Man of Steel alikuwa ni Superman very powerful, alikuwa strong, alikuwa hapigiki, hana huruma, halafu ni Superman ambaye ni yani unajua okay, he's Superman lakini ana ubinadamu ndani yake.
Alikuwa hapigiki kabisa yani. Ya, kwa sababu yule si amezaliwa kule lakini amekuja kulelewa wapi?
Duniani.
Duniani. Na hata familia yake ya duniani ni huyu Martha na Jonathan ndio alomlea, na hadi wakampa jina lingine kabisa anaitwa Clark.
Amezaliwa Krypton. Clark Kent.
Yeah.
Yes, na watu wajue pia kwamba Superman anapokuwa amevaa ile miwani, ile miwani inatupotosha sisi au inapotosha wale watu wanaoishi naye kujua yeye ni Superman.
Na ndio maana watu walikuwa hawamjui.
Yes, yani yeye anafanya kwenye ile Daily Planet, ile kampuni ya magazeti.
Ya magazeti yao.
Alikuwa kama mwandishi wa habari. Mara nyingi nikiangaliaga Superman akifanya kazi ya uandishi wa habari huwa namkumbuka Spider-Man.
Na hii Man of the Steel mwishoni mwishoni ilikuwa anakaribia kuisha, alisema kwamba nataka nikaishi maisha kama binadamu wa kawaida na nataka nikafanye kazi kama wengine walivyokuwa wanafanya kazi, kazi ambayo hawatonijaji mimi ni nani. Na ndio maana akasema nataka kwenda kufanya kazi kwenye nini? Kwenye Daily Planet, kwa sababu ili aweze kufika zile sehemu ambazo waandishi wa habari wengine kawaida hawawezi kufika. Kwa sababu alitaka kutumia ile nguvu zake kama potential.
Ukiangalia kwenye Superman ya mwaka 2025 inamzungumzia Superman ambaye tayari watu wanamfahamu.
Yeah.
Haijaanza from scratch, yani haijaanza kutuonyesha story ya Superman alikotokea mpaka anazaliwa.
Ni mzuri.
Imeanza tayari Superman inavyoanza tu inaonyesha kwamba anapigana vita na amepigwa for the first time, vita dhidi ya the Hammer of Boravia, ambayo yule Hammer of Boravia alikuwa ametengenezwa na Lex.
Ampigwa.
Lex ni mwanasayansi na tajiri ambaye anamiliki LuthorCorp kampuni, ambaye ndio adui kwenye hii filamu, ambaye alimtengeneza clone of Superman, yani alimtengeneza Superman mwingine kwa kutumia kompyuta, ambapo alimsoma Superman for a long time, akaweza kujua Superman ana nguvu gani, ana weakness ipi, ana strength zipi.
Ndo adui sasa. Weakness zake.
Kwa hiyo akatengeneza copy nyingine ya Superman ili kuweza kupigana na Superman.
Yeah.
Lengo lake yeye ni kumfanya Superman aonekane ni mbaya, hapendwi na binadamu, ili waweze kumuondoa yeye aweze kutawala dunia.
Hawezi kutawala dunia, na ndio maana hata alitunga taarifa za uongo kuhusu Superman kwamba Superman amekuja pale duniani kwa ajili ya kufanya nini? Ya kuwachota akili imradi tu awatawale. Lakini mwenyewe hata hakuwa na hiyo nia. Ndio maana hata alijaribu kubadilisha ule ujumbe wa Superman alikuwa ametumiwa na wazazi wake kutoka huko kwenye planet yao wenyewe, lakini kwa njia ya mizimu tuseme ni hivyo.
Yeah. Mizimu.
Maana wale sasa walikuwa wamekufa wazazi wake.
Ukiangalia Superman zote, huwaga Superman anashushwa kama kimondo. Yaani alikotoka kule kuna ujumbe ambao wazazi wake walimpa.
Yeah.
Ile ukiangalia sasa, no, that's why tuna compare na Man of Steel, kwa sababu kwenye Man of Steel walionyesha chanzo cha yeye Superman kuja duniani. Kulikuwa kunatakiwa ile Krypton iteketezwe. So kulikuwa kuna codex ambayo alitakiwa apewe Superman aje nayo duniani ili aweze kutengeneza dunia ya sayari, yani atafute sehemu nyingine ya kuishi, a home to live. Sasa alivyokuja hapa duniani kuna ujumbe ambao alipewa na kifaa. Kile kifaa mara nyingi huwa akienda kukichomeka, mara nyingi huwa ni sehemu ambazo zina barafu.
Yeah.
Inatokea ile nyumba yake, anaingia mle ndani, anaweza akatengeneza vitu vyake anavyovitaka, teknolojia yote anaitaka, lakini pia kusoma ujumbe wa wazazi wake. Lakini pia Superman ana kifaa ambacho kinaitwa kryptonite.
Yeah.
Ambayo ile kryptonite inamfanya yeye anakuwa weak. Ikiwa karibu yake au akichomwa anakuwa weak. So kwenye hii Superman tumeonyeshwa kwamba kuna ujumbe ulitumwa.
Anakuwa anapoteza nguvu kabisa.
Ule ujumbe ulikuwa unamuelezea kwamba mwanangu, kwa sababu dunia yetu sisi inaelekea kuangamia, ama tuseme planet yetu Krypton inaelekea kuangamia, we are sending you somewhere ambapo utaenda kuishi na ukaishi na wale binadamu vizuri, kwa sababu wewe ukienda kule utakuwa kama Mungu.
Kuisha.
Hata ukiangalia kwenye Man of Steel alimwambia kwamba he is going to be an outcast, akasema no, he's going to be the god.
Mamake alikuwa anajua tu atakuja kuwa outcast.
Yes, lakini babake alikuwa anaamini kwamba atakuja kuwa kama Mungu kwa sababu atakuwa anaisaidia dunia. Ni mtu kiumbe ambacho kimetoka kwenye sayari ambayo inaamini katika upendo na familia inaamini katika upendo.
Yeah. Kasoro tu yule adui.
So Lex yeye alichukua ule ujumbe. Kwanza Lex ujue alipata DNA za Superman kuweza kufika kwenye ile nyumba ya Superman.
Ili ameweza kumtengeneza na yule Superman copy ili ampige.
Yes, na ndio maana pia aliweza kuingia kwenye ile nyumba ya Superman. Alikuwa anataka kujua Superman anaishi wapi. Yaani ile Superman kama Superman, achana na Clark Kent.
Yeah. Superman kama Superman.
Superman anaishi wapi ili aweze kufika kule. Alipofika kule,
Kwanza alikuwa hajui kama Clark Kent ndio Superman.
Yes, kwa sababu ya ile miwani, akivaa tu ile miwani anakupoteza. So mbona kama unaniachana simu peke yake?
Endelea,
So Lex baada ya kuwa amepata ule ujumbe ulikuwa unamueleza kwamba Superman aje duniani ili aweze kuishi vizuri. Lakini mwishoni ule ujumbe ulikuwa umeharibika kwa sababu ya damage iliyopatikana kwenye ile ship. So yule Lex yeye akaenda akaongeza maneno yake kwa kutengeneza holography ya teknolojia ikionyesha kwamba wazazi wa Superman walimtuma Superman kuja duniani kuitawala dunia na kutunyanyasa sisi na kutufanyia maovu. Yaani sisi si kitu kwake, yani sisi ni kama tu viumbe wa ovyo. Lakini the good thing ni kwamba kwenye hii Superman wameintroduce watu wengine ambao ni Green Lantern pamoja na Mr. Terrific ambaye imeigizwa na Eddie Githeri.
Yeah, wengi.
Eddie Githeri ni Mkenya. The guy aliigiza movie nyingi sana, lakini kuna The Walking Dead ndio ilimpa umaarufu.
Wale watatu si ndo wanaita nini? Justice Gang.
Wajiita Justice Gang ambaye wako wanaongozwa na Mr. Lantern mwenyewe ambaye anaitwa Guy Gardner. So wameintroduciwa humu kwa sababu James Gunn alikuwa anataka James Gunn alikuwa ni director wa Guardians of the Galaxy ambao ni ya Marvel. So alitoka Marvel akaenda DC, akapewa mkataba na akawa president of DC.
DC.
Akatengeneza DC Universe ambayo ni DCU.
U.
Lakini hapo awali kulikuwa kuna DCEU ambayo ni DC, yes, DC Extended Universe.
Akafanya changes.
DC Extended Universe ilikuwa ina consist Superman, Cyborg, Man of Steel ambaye ndo Superman, alafu Wonder Woman na Aquaman na Batman mwenyewe.
Wonder Woman. Yeah. Yeah. Na Superman.
Hiyo ndo ilikuwa sasa ile Extended Universe ina series nyingine ambazo ni wanaziita Arrowverse. Arrowverse ni series ambazo zipo kwenye verse, yani universe ya Arrow. Ambayo ile universe ya Arrow ipo Central City, Star City pamoja na Gotham. Ambapo Central City yupo Mr. The Flash, Barry Allen. Halafu Star City yupo Green Arrow. Halafu Gotham yupo Batman pamoja na yule Batwoman. Hawa wanakuja kuunda timu inaitwa Justice, not Justice, wanaitwa Legends of Tomorrow. Kwenye Legends of Tomorrow kuna watu wengi sana, kuna Atom, kuna watu wengi wengi sana. Ambapo kuna The Flash wako zaidi ya watatu, ambapo kwenye hii sasa baada ya James Gunn kuja DC, anatengeneza DCU ambapo anataka ku recruit tena upya wale characters kuwaleta kwenye DC. Maana yake hawa The Flash na nini wana universe yao, lakini wanatakiwa waingizwe kwenye hii universe nyingine.
Yeah.
Na James Gunn alivyoulizwa kwamba unafikiria kumchukua Grant Gustin ambaye ameigiza The Flash ya series kumleta kuwa The Flash wa kwenye DCU, akasema yes, na ni mtu ambaye anajua kuigiza vizuri. Lakini ukiangalia The Flash ya DC na The Flash ya series, The Flash ya series ni nzuri kuliko The Flash ya movie.
Yaani tuseme kwamba huyo James Gunn alikuja kufanya pale changes kwenye ile DC.
Amekuja kufanya revolution, yes, ya DC.
Yeah, ndio maana hata akabadilisha hata au makasti kwenye nini Superman ya 2025, si ndio? Ehe.
Na pia kuna series nyingine inakuja movie Supergirl ambayo ni cousin yake Superman, uliona mwishoni.
Alionyesha kule mwishoni kabisa. Alionyesha kama anakuja kuchukua ule mbwa wake.
Yeah, mbwa ambaye anaitwa Krypto.
Kwa hiyo wewe yani kama maana unaonekana unazijua sana hizo DC. Kwa hiyo sasa wewe ni action gani ambayo umeipenda sana kwenye ile Superman? Yaani ilikuvutia?
Okay. If you ask me kwenye Superman, ipi sasa? Man of Steel au Superman hii?
Superman 2025.
Aha, Superman 2025. Moja ya kitu ambacho nimekipenda sana kwenye Superman ya mwaka 2025 ni the way ambavyo wamemtengeneza character. I would say that.
Okay.
Kuhusu action so it's not that good kwa sababu sasa hivi movie nyingi zimekuwa kama reboot. Unajua movie zilizokuwa kama reboot nyingi afu mnazifanya kama sequel zinakuwaga zina mapungufu fulani. Nikisema sequel namaanisha kwamba movie ambayo ni mwendelezo. Yaani ni reboot lakini ni mwendelezo. Mfano, nikitolea mfano Fantastic Four iliyotoka sasa hivi First Step. It's a reboot lakini pia ni sequel.
2025.
Kwa maana ni mwendelezo. Hatukuonyeshwa hawa Fantastic Four wamepata wapi hizo nguvu. Tunaelezewa tu katika maelezo. Ukiangalia Superman 2025 ni reboot ya Superman yenyewe, lakini pia ni sequel, ni mwendelezo wa Superman kwa maana tunajua tayari Superman alikuwaje.
2013.
Ukija kwenye Spider-Man ile Homecoming, ile ni reboot ya Spider-Man lakini ni sequel ya Spider-Man. Yani hatukuonyeshwa Spider-Man alipataje nguvu.
Katoa wapi nguvu?
Yaani tunaonyeshwa tu Spider-Man kashakuwa Spider-Man. So zinakuwa ni reboot at the same time ni sequel. Movies za design hii mara nyingi unakuta kwenye action zinakuwa sio nzuri kwa sababu wanajaribu kudevelop character, wanadevelop villains na nini. Lakini ukija kwenye kitu nilichokipenda ni the way walivyomtengeneza Superman. Wamemtengeneza Superman ambaye ni Superman tunayemjua kwenye comics, sio Superman Man of Steel.
Na ukijaribu kuicompare hiyo Man of the Steel na Superman, kwanza kabisa kwenye production yake, yule nani Zack Snyder alijaribu kuonesha dark tone.
Zack Snyder.
Kwenye ile movie. Yani ametumia, hata ukiangalia suti ya Superman ile ni ya dark blue, tofauti na 2025 ile ni blue kabisa.
Yeah.
Na hata ukiangalia pia kule kwenye Spider-Man ya 2025 director Superman.
Superman. Spider-Man tena?
Superman. Superman ya 2025 director amejaribu kuonyesha colorful. Yani video ya ile movie ni colorful, mazingira mazuri, sio kama dark ukiangalia kule kwenye Man of the Steel. Pia hiyo pia ni tofauti moja hapo.
Yeah, lakini pia ukiangalia hata kwenye uwekezaji, Superman Man of Steel waliwekeza hela nyingi sana ambayo ilikuwa ni dola milioni 256. Alafu huku wakaja kuwekeza dola milioni 212.
Parefu.
No, sorry, 221.
Ilipungua.
Maanake walipunguza, lakini
Si alikuja ilifanyika revolution, kwa hiyo lazima pesa ya matumizi ikapungua.
ipungue. Unaongea kama nani, kama mama mwenye nyumba au?
Hii si revolution.
Lakini ukiangalia kwenye mauzo, Superman ya sasa hivi ndio imeongoza kwenye mauzo ya movie zote za DC ambazo zilitoka for over past 5 years or 10 years back. Lakini ikaja ikaongeza mauzo ya Man of Steel kwa sababu watu walilazimika kwenda kurudi kuiangalia Man of Steel ili waweze kuelewa kwamba okay, kumbe Superman alitokea huku.
Ndio kabisa.
And then why do people, kwa sababu mtandaoni kulikuwa kuna debate kwamba Man of Steel na Superman, which one is the better? Nani ni mzuri? Kwa watu wakarudi kuangalia Man of Steel.
Man of the Steel, na ndio maana hata mauzo yaliongezeka.
Yalipanda. Na rating ukiangalia Superman ina rating ya 7.1, alafu Man of Steel ina rating ya 7.2. Kwa Man of Steel bado iko juu kwa Superman, lakini to me Superman Legacy is the best Superman.
Kwangu mimi ni Man of the Steel tu.
Au sio?
Yaani nimependa tu kwa sababu yani director alijaribu kuonyesha chimbuko. Japokuwa kuna Superman nyingine, lakini kwenye ile Man of the Steel 2013 director alijaribu kuonyesha chimbuko la nani?
La Superman.
La Superman. Na ukiangalia kwenye upande wa Man of the Steel, huyo Zack Snyder ametumia kama milioni 200 na ngapi?
220 Man of Steel.
Man of the Steel.
200 kama 250 na
Yeah, alafu na faida pia ni 200 kama 50 50 ngapi?
kama milioni 659 hivi.
Yeah, ukiangalia ni faida. Yani ndio tunarudi kwenye point ile ile kwamba baada ya kutoka Superman kule Man of the Steel ikaongezeka, kwa sababu ili uelewe Superman inabidi uende ukafanya nini, ukaangalia Man of the Steel, uangalie chimbuko la yule Superman ilianzia, kwa sababu hata hiyo movie yenyewe Superman inavyoanza mwanzoni pale, director ameonyesha kwa mfumo wa maneno kwamba baada ya muda fulani alizaliwa, baada ya muda fulani sijui akapigwa, baada sijui nini hivyo. Kwa hiyo lazima mtu ujue haya maneno yanatoka wapi, na maana kuna story behind. Kwa hiyo lazima urudi kwenye Man of the Steel ukaangalie.
Yeah, so conclusion? Wewe kama wewe, what is your rate?
Kwa upande wangu nikitaka ni rate hiyo Superman kwa popcorn naipa ngapi? 3.5. Yaani 3 over 5.
3 over 5.
Yeah.
Ah, mimi naipa 5.
5 over 5.
5 over 5.
Lakini nikisema niipe Man of the Steel 5 over 5.
5 over 5. So Man of Steel is the best for you.
Yeah. Kwangu mimi, yeah.
Sawa. Yeah, mjadala wa Man of Steel nadhani na Superman umeisha.
Yeah.
What is your favorite bongo movie of all time?
Hey, my favorite bongo movie ni Roho Saba ambayo ameigiza nani huyu anaitwa Chuchu Hans. Hii movie kwanza ni nzuri. Nahisi nimemjua Chuchu Hans kupitia hii movie ya Roho Saba, sijui Roho Saba.
Roho saba.
Yeah. Kwa hiyo ni movie nzuri sana. Kwanza ilikuwa inatisha. Kwa kienzi hizo nilivyokuwa naangalia nilikuwa naogopa wanavyotoana sijui mioyo, mara anatokea chumbani gizeni.
Hivi ilikuwa ni kisa walimuaga kwenye, walikuwa wanatoka kwenye party kisasi, walitoka kwenye party alafu wakati wasiotaka kumbaka, wasiotaka kufanya nini, wakamuua.
Alikuwa analipiza kisasi yule dada.
Unfortunately wakati wanamuua kwa kuna jini limefungwa kwenye chupa sijui likawa limefunguliwa likamuingilia. Then ndo akaanza kulipa kisasi.
Sasa walijuta. Aliwashughulikia ipasavyo. Yeah, hiyo ndo my favorite bongo movie.
Kwa mimi leo nazungumzia movie ambayo inaitwa Home Village. Hii Home Village imedirectiwa na Timothy Conrad ambaye kwa sasa hivi yuko Marekani. Alikuwa ni sio alikuwa ndo anamiliki Timamu. Timamu. At that time ilikuwa inaitwa Timamu Effect. Sasa hivi anaita Timamu Company ambayo ilikuwa na manage Mr Beneficial pamoja na Mjeshi, Bwana Mjeshi. Yeah, walitengenezaga movie moja inaitwa Home Village. Ile movie bwana inazungumzia vijana ambao walitoka chuo halafu wakaenda kijijini kutembea.
We.
Sasa kuna yule kijana mmoja hapo alikuwa na familia yake inaishi kijijini. Walipofika kule wakakuta kijiji ile familia yote imeuawa. Halafu ni fresh blood, watu wamekufa, ni muda si mrefu, maana yake muuaji hayuko mbali. Halafu imagine nyinyi mmefika ndo kwanza mmetoka mjini, yani ni ya kibongo mwanangu, kuna effect za kutosha.
Ni ya kibongo hiyo?
Yani kichwa unakuta maiti kichwa kipo kule, kitu kama mwaka nisiwe muongo nitadanganya.
Ya mwaka gani?
Ila nakumbuka wakati naiona Home Village nilikuwa niko sekondari.
Ni muda mimi bado sijazaliwa.
Du. Anyway, sawa. So walipofika pale wakakuta watu wamekufa, kichwa kipo kule, wengine wamening'inizwa kichwa chini, miguu juu, damu zinatiririka.
Lakini bado tu wakataka kuendelea kukaa.
Sasa hawajui wafanye nini, hawajui aliyeua ni nani, na wanatakiwa waondoke sasa pale. Yumo Jackson Kabirigi, ndo namkumbuka. Alafu kuna waigizaji wengine, kuna mmoja alikuwa muoga sana, alafu na mwingine alikuwa mbabe sana katika ile timu nzima. Sasa yule mbabe anaambia tujipange tu, hebu tupambane, mnaogopa nini? Huyu mtu, huyu muuaji yuko maeneo haya, tumtafute. Oya, one of the best movie, afu inatisha. That is my favorite movie ya those days.
Na kwenye kipengele cha highlight ni movie gani ambayo labda ungependa watu wengine waijue, waisikilize, yani wakaiangalie labda?
Mimi napenda ku highlight movie moja inaitwa One Battle After Another, ambayo ni ya Leonardo DiCaprio, Regina Hall pamoja na Teyana Taylor. It's one of the very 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 good movie. Sitaki kuisimulia sana kwa sababu tukitoka cinema tutakuja kuielezea hapa.
Kwa mimi hapa movie ambayo naitamani tu waangalie, kama unapenda hizi incomplete series, nenda kaangalie movie moja inaitwa The Chi. The Chi, sio The Chi, The Chi.
The Chi, the Chicago, the She.
Yaani kifupi cha Chicago. Hii ni movie nzuri sana, wameigiza kama Black America. Ile ni story ya maisha, yani anaelezea maisha ya watu katika jamii fulani. Na ukiangalia cast wake ni wameigiza kutoka from the scratch, yani wadogo mpaka wanakuwa, yani ndio mimi nimeipendea hiyo movie. Yani makasti wake yani ni wadogo mpaka wanakuwa. Kwa kila series unaona wanapokuwa, wanakuwa. Ile movie ni nzuri sana.
Yaani hizo ni zile series kama zile za Isidingo, yes, inaanza mtu akiwa mtoto mpaka anakuwa.
Isidingo. Lakini trust me haichoshi.
The Chi, na wale walioigiza mle wengi ni waimbaji ambao kuna Jacob Latimore, kuna Trevor Jackson.
Waimba muziki. Yeah. Yeah, kuna huyu mdada mmoja aligiza kama Maisha, yule naye anaimba. Kama unamjua yule big mwanamke mdada fulani hivi mnene mnene. Yule ni mtoto actually. Ni mnene hivi. Ametumia jina la Maisha, naye pia anaimba. Yani almost karibia watu wote mule.
Maanake kama ukiipenda hiyo basi unaweza ukaipenda Bel-Air ambayo ishatoka season 1 na season 2, tunasubiri season 3, lakini pia unaweza ukaipenda All Americans.
Yeah. Yeah.
Ni moja ya movies ambazo za Black Americans zinazungumzia maisha halisi ya watu weusi wa Marekani.
Yeah.
And this marks the end of our podcast. Mimi naitwa Amani Kilaha, niko na
Saida Omari.
tunawaambia msisahau kusubscribe pamoja na kulike na kushare na kwa watu wengine ili waweze kuenjoy.
Yeah.
Hopefully tutafanya next movie tutachukua comment za wadau. Watakao comment kwa wingi ni movie gani ambayo mngependa tuizungumzie, basi tutaizungumzia.
Kwa sababu hata hii Superman leo tumeizungumzia kwa sababu nyie ndio mmevote, mmesema kwamba Superman is the best na sisi tumekuja kuwakilisha.
Okay, bye bye.
Bye.